Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Majina yangu ninaitwa Steven Ndaga Daza, ni Mtanzania mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nimepata kuwa mtia nia mgombea ubunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema 2015 jimbo la Morogoro mjini, ambapo kura hazikutosha, nilikuwa mshindi wa pili. Kwa hiyo nimepata kufundishwa, kulelewa kisiasa. Tundu Lissu akiwa mwalimu wangu, kiongozi wangu na alikuwa bosi wangu. Inasikitisha sana leo kuona Tundu Lissu anazunguka Ulaya na Marekani kwa wazungu akitoa kashfa na matusi, uzushi na kuwasihi wazungu waweze kusitisha misaada ili ndugu zake, jamaa zake, asili yake, watu wa ukoo wake waweze kuadhirika. Kwa hiyo nataka leo niwaambie ya kuwa na tuweze kuambiana ukweli, kwa sababu huyu bosi wangu mimi ninamjua ni mtu mbaya na ni lazima tumwangalie kwa macho manne manne. Na hii nataka niseme kabisa, Tundu Lissu akubariki Singidani, akubariki kanisani, akubariki msikitini na akubariki kindergarten, hata chuo kikuu. Tundu Lissu anasema kwa wazungu kuwa rais wetu ni dikteta na nchi haina demokrasia, na mengine mengi amekuwa akiyaongea. Anaongea na wazungu akiwasisitiza kwamba hali ya Tanzania, na anaonyesha kabisa ya kuwa hali ya nchi Tanzania ni mbaya hata kuliko Somalia, hata ilivyokuwa ile Rwanda, mauaji ya kimbali. Yani anaonyesha ya kuwa Tanzania hali yake ni mbaya mbaya kuliko hata ile Kosovo ya zamani. Ndugu zangu, mimi ili tuweze kuelewa ni kwamba lazima tuangalie Tundu Lissu, chama anachotoka, kwa sababu kiongozi bora anaanzia nyumbani. Kwa hiyo ili tuweze kumwelewa Tundu Lissu ni lazima tuangalie katika chama anachotoka. Ndugu zangu, mimi nataka tu niwaambie ya kuwa jamani, katika chama chetu Tundu anakotoka, chama anachotoka Tundu Lissu hakina usalama, hakuna amani, wala hakuna demokrasia kama Lissu anavyotoka, kwa sababu nilitegemea Tundu Lissu angeweza kuwa ni kiongozi mzuri wa demokrasia katika chama anachotoka, lakini ungekuwa na amani katika chama anachotoka. Lakini hali ya chama anachotoka Tundu Lissu, chama cha demokrasia na maendeleo, chama ambacho mimi mwenyewe nimepata kufundishwa na kulelewa, hali yake ni mbaya sana. Ukiangalia Chadema amani, Chadema hakuna amani kabisa. Ndani ya Chadema kuna kitu inaitwa Lady Brigade nyekundu. Ndugu zangu nyinyi msiojua na watu ambao mko ni mashabiki lakini wa nje ya chama, Lady Brigade nyekundu, hili ni jeshi la chama. Jeshi la chama wanasema linalinda mali na viongozi wa chama. Hili ni jeshi la hatari, ni jeshi ambalo kwa kweli limetukong'ota, ni jeshi ambalo limekuwa likituchapa, wamekuwa wakitupiga, na ili jeshi limekuwa likilinda maslahi ya Freeman Aikaeli Mbowe na Tundu Lissu. Ili jeshi wazo la kuanzishwa alilitoa Tundu Lissu ili watu wengine wanaokwenda kinyume waweze kuwa wanapigwa, waweze kuwa wanaadhibiwa, na tumeshuhudia watu wakichapwa viboko kupitia ili jeshi la Lady Brigade nyekundu. Kwa kweli ni hatari, watu wameteseka sana na uonevu, na ulikuwa uwezi kuhoji matumizi ya fedha, uwezi kuhoji hata ukomo wa mwenyekiti, na ukiingia katika hilo basi wewe Lady Brigade ni ya kwako. Kwa hiyo unaweza ukaona imekuwa likitumia nguvu, na ili jeshi limekuwa lina nguvu sana katika chama kushinda hata watu wa sera. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa Tundu Lissu ni mtu mbaya. Tundu Lissu yeye ndiyo alianzisha ile Lady Brigade, na hii hapa ni katiba ya Chadema toleo la 2000 2004, inaitwa katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, katiba, kanuni, maadili na itifaki ya mwaka 2004. Ikumbuke Tundu Lissu hapa alikuwa bado hayupo Chadema. Sasa hii katiba ya pili, hii ni toleo la 2006. Ukiangalia utakuta Tundu Lissu alikuwa amekwisha fika. Na hapa katika kanuni na uendeshaji wa kazi za chama utangulizi B unaikuta inasema Lady Brigade nyekundu ni chombo cha ulinzi na usalama, kinalinda mali na maslahi ya viongozi, na unaona kabisa kinalinda mali na maslahi ya viongozi. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa Tundu Lissu anatoka katika chama cha kidikteta, anatoka katika chama ambacho hakuna demokrasia, na ameanzisha hili jeshi na limekuwa ni mwiba sana kwa viongozi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Chadema anakotoka Tundu Lissu, kama nilivyokwisha sema, hakuna demokrasia. Na iweje yeye akimbilie kuwasema viongozi wakubwa, anamsema rais? Kwa nini asianze kumzungumzia Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye yeye ana zaidi ya miaka 20 sasa ofisini? Lakini Lissu anajifanya haya yote hayajui. Yeye mwenyewe amemuona Mheshimiwa Mbowe yuko ofisini zaidi ya miaka 20, na ukimgusa tu umepata matatizo, na utakuwa umepata matatizo makubwa kutokana na swala la kuweza kumgusa, na hauwezi kupona wala hautapishana na Lady Brigade, watakufuata na utapigwa tu. Jamani, ndani ya Chama cha Demokrasia kuna kitengo kingine kinaitwa kitengo cha ujasusi ambacho pia nacho kilianzishwa na Tundu Antipas Lissu. Hiki kitengo ni balaa. Mtakumbuka hiki kitengo Lissu alipendekeza na viongozi waweke pale ambao wataweza wakamsaidia. Bwana Lwakatare ndo alikuwa chini yake wakati huo. Ilikuwa ni kitengo kilikuwa kinafanya kazi ya kuhakikisha kwamba kinashughulika na watu wote wanaoweza kuwa kinyume na viongozi. Kuna mheshimiwa mmoja ambaye alikuwa ni mbunge wa Tarime kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Chacha Wangwe. Huyu bwana alikuwa anataka kugombea uwenyekiti wa chama taifa, lakini alipata matatizo makubwa, ulitokea mzozo mkubwa, ulitokea ugomvi mkubwa sana. Lakini Chacha Wangwe yeye hakuogopa, kwani alisema anatafuta demokrasia na ni lazima aingize jina ili kuweza kumng'oa Freeman Mbowe. Ndipo hiki kitengo cha ujasusi ambacho kilianzishwa na Tundu Lissu, ambacho mwanzilishi wake alikuwa ni Tundu Lissu, wote mnajua na nini kilikuja kutokea. Na kama kawaida Chacha alikufa, lakini dereva wake kama dereva wa Lissu hakuchubuka hata kidole katika lile tukio la ajali iliyowahi kutokea. Hii yote ilikuwa ni kazi ya ile intelijensia ya kile kitengo alichokianzisha Tundu Lissu, kitengo cha ujasusi. Pili, ikumbukwe pale Arusha yalikuwa yanatokea mabomu yanalipuka. Kulikuwa kuna ulipukaji wa mabomu katika mikutano ya hadhara ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wengi walikuwa waelewi, na labda ni jaribu tu kurudi kidogo katika historia ili Watanzania wengine wa kawaida waweze kuelewa. Hii tabia ya kulipua mabomu katika mikutano, hii tabia alianzisha bwana mmoja alikuwa anaitwa Adolf Hitler miaka 1933. Huyu yeye alikuwa anatafuta huruma ya wananchi kwa sababu alikuwa anatoka chama cha upinzani, chama cha Nazi. Kwa hiyo alikuwa anataka huruma ya wapinzani ionekane serikali inamuonea. Kwa hiyo yeye ndo alianzisha mtindo wa kulipua haya mabomu, na ndiyo Chadema walikuja kuiga huu mchezo wa kuweza kutumia huu ujasusi wa kuweza kulipua mabomu. Kwa hiyo ikumbuke yaliyotokea ikumbukwe kule Arusha yaliyotokea, wengi hawakuelewa, walizani ni polisi au ni serikali, kumbe ni mchezo ambao waliuiga kutoka kwa Adolf Hitler aliyelipua mabomu katika mikutano yake, na aliwahi vile vile hata kulipua bunge la nchi ya Ujerumani, Bundestag. Kwa hiyo watu utaweza kuona wakati bomu linalipuka, lilipuliwa kwa watu, alikulipuliwa Alipokaa, kwa sababu walengwa wakubwa ukiangalia walikuwa ni wale viongozi, alikuwa ni Freeman Mbowe na Tundu Lissu, lakini bomu lililipuliwa walipokaa watu wengine. Kwa nini alikulipuliwa kwa wahusika? Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa haya mambo yalikuwa yanafanyika ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na Tundu Lissu akiwa yeye ndio anaongoza mikakati yote hii ambayo ninaisema. Lakini kumbukeni vile vile yaliyotokea Igunga katika uchaguzi mdogo, michezo yote hii ni Tundu Lissu alikuwa akishiriki akisaidiana na Lady Brigade Nyekundu ambayo alianzisha yeye mwenyewe, na mnakumbuka pale watu walikatwa mapanga, fujo nyingi zilitokea. Hii yote ilikuwa ni kazi ya Tundu Lissu ambaye mnamuona leo anazunguka Ulaya akisema taifa lake, akisema viongozi wetu. Hakika huyu ni mtu mbaya na ni lazima tumpinge kwa nguvu zetu zote. Lissu ameongea uongo kwa kuzunguka kwa kusema eti Rais Magufuli asikilizi ushauri. Jamani, huyu ni muuni kama wauni wengine. Unaweza ukaona Mheshimiwa Mzee Makamba aliwahi kusema Rais Daktari John Pombe Magufuli yeye apendi vimemo, ila Rais Magufuli anasikiliza ushauri. Na ndio maana tumeona aliwaita wadau wa madini, lakini amekuwa akitumia tume mbalimbali ili kuweza kupata ushauri na kuweza kufanyia kazi kama vile zile tume za kina Profesa Osoro na zingine. Kwa hiyo unaweza ukaona Mheshimiwa Rais anasikiliza ushauri wa watu waliokuwa chini yake na watu wengine wa kada mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Tundu Lissu ni muongo, ni mnafiki na tena ni mzushi, anatakiwa kupingwa kila kona ya Tanzania.